To my channel. And also press this bell icon.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote kile ambacho unakifanya, angalia vizuri. Siku za mwizi huwa siku zote ni 40. Bravo has been, yani alikuwa anafanya ni kama hii dunia yote ni yake, sisi wengine tumekodisha tu, sisi wengine ni wapangaji, yeye ndiye landlord, dunia ni yake. Sasa ameisha, nimeona amenyooka kitandani. Hey, Senior Dave has done it. Unajua mimi nimeona tu yule jamaa alijaribu tu kung'ang'ana na ile nguvu yake sasa yenye anaita nguvu ya kimwili. Wacha ning'ang'ane, ning'ang'ane kabisa, nipigane. Lakini Senior Dave ni nani? Hey, don't talk with Senior Dave. Kwanza Senior Dave akisashika ile mashini mkononi hivi, eti ameshika ile bunduki hivi hivi, utatia akili. Senior Dave has done it. By the way, mimi nimefurahi kuona hilo lichitu limeangushwa, limerushwa kwa kitanda. That is good. Congratulations team Senior Dave. So my good people, hapa sasa hivi mimi nilikuwa nimekwisha kuambia tu from my previous video, nikawaambia all must be okay, kila kitu lazima iwe sawa. There is nothing that is going to be wrong because we have devoted ourselves toward supporting Team Senior Dave. So we knew there must be good things from Team Senior Dave. And here now is good news. The team has done it. Bravo ameshaangushwa already. Imagine, as easy as that. You know, sometimes mimi niliwaambia watu wengine wakaona Amanya sasa unasema nini? You know the channel has been so wrong, mambo yamekuwa ni magumu, things have been so difficult. Wewe utatuambiaje that Bravo atamalizwa tu hivyo hivyo haraka haraka? Lakini niliwaambia tu Bravo alijikaanga mwenyewe kwa mafuta yake mwenyewe from the beginning. So ile vita yenye mlikuwa mna expect that team Senior Dave wataenda kupigana vita kubwa, itakuwa sijui ni vita inakaa namna gani. There is nothing like that. Vita already Mungu alishapigania timu Senior Dave yote. Timu Senior Dave, they were only going to confirm the death of Bravo. Na hicho ndicho kitu ambacho tumeona sasa hivi. They were only going to confirm that Bravo has rested in pain. Wacha akufe. Kwanza mimi nikijaribu kukumbuka yale mambo ambayo Bravo amefanya, the way Bravo has been treating people, mpaka ile mtaa ya Sakatombe imekaa kama ni changwa ya watu ambao wako na mashida peke yao. Na all of that is because of Bravo. Ametesa watu in a very bad way. So kwa sababu yeye pia aliua watu wengine akiuza kidney, sijui akifanya nini, wacha na yeye apate mshahara ya ile kitu ambacho amekuwa akifanya. Ndio hata Biblia inasema kama unaua kwa upanga, wewe pia utauawa kwa upanga. Chochote kile ambacho unakifanya, don't think that wengine watakuangalia tu hivi hivi. The same same ndio utakachokivuna. So Bravo amevuna tu. Bravo amevuna kile ambacho alihitaji kukivuna. To me, I have no problem. By the way, kwanza timu Senior Dave, they have done a lot. Wamefanya mambo makubwa sana to make sure that Bravo ameisha. Now, it has only remained with Mavingumu. And I also believe that Mavingumu must rest in peace also. Aendi mbali. Kama timu Senior Dave wameongozwa, imagine in a foreign country, mahali ambapo hawajui, hawaelewi wanatoka wapi, wanaenda wapi, nani atakaye waongoza, ni nini watakachokifanya, watafika wapi, Bravo yuko wapi. But through God's will wameongozwa, wamefika kwa Bravo, Kule mahali alikuwa anajisifia, anaonyeshana nyumba kubwa, yeye ndiye mwenye kutawala, amefikiwa na mwishowe amenaswa. What about Mavingumu? The mission is going to be declared finished when Mavingumu is going to rest in peace or rest in pain. Also, hawa watu wote lazima waishe ili watu wote waweze kukombolewa. The Bravo and the team must all rest in pain. Lazima wafe wote. And I know Mavingumu now is you. Cha Bravo kesi yake imerest, yani amerest the day that baba anaenda kuwekwa chini, because baba mwenyewe hakuwa anapenda mambo ya kuumisha vile unafanya. The way Bravo has been treating people is very bad. So wacha afune tu, wacha afune kile chenye alikipanda, wacha afune tu kile ambacho alikipanda. Wewe unafikiria kila ukiambiwa niko hapa njugu, mwembe njugu, unakimbia kucha mwembe njugu. Ndio maana mimi nikawaambia Bravo alichikanga tu mwenyewe taratibu taratibu. Sasa kwa wale wenye tulikuwa tunafurahia tukiendelea kuombea timu Senior Dave iweze kufanya mambo makubwa kama haya, let us rejoice, let us push on, tuendelee kusukuma timu and we believe mambo yote inaenda kuwa sawa. Everything is going to be alright. Bravo aishe hivyo hivyo. Timu Senior Dave warudi wakiwa wamebeba ushindi, and that is what we want to see. And again, because I know Mavingumu alikuwa pia anatamani Bravo afe, and I know information itafika that Bravo ameisha. So Mavingumu, I know we'll try so hard kujaribu kujidefend, kujaribu kujificha ficha ili asipatikane. But I know yule Mungu ambaye tunamuomba, yule Mungu ambaye amekuwa akiongoza timu Senior Dave mpaka umbali huu, hawezi akaacha timu Senior Dave wakawa wamemwacha Mavingumu akiwa wai. Because kwanza mimi, by the way, I don't see any need that Mavingumu hata akiachwa hivyo, there is no problem. Manake Mavingumu hakuwa akuje kutafuta Senior Dave kama sio Bravo. So yule mtu mkubwa ambaye mimi nilikuwa nataka nimuona akiwa amekufa ni Bravo. Mambo mengine vile yataenda, I have no problem. Mradi Bravo amekufa, I'm happy. Yes. Na hiyo ndio nilikuwa nimesema, asija akaonewa huruma, eti oh, eti sijui afanyiwe nini nini, huruma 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 huruma. That we are doing investigation investigation. Hiyo ndio kitu mimi nilisema sitaki kusikia. Mimi nataka kuona mtu amemalizwa pu, ndio nifurahi sasa. Mambo ya kupembeleza pembeleza tu criminal, and you know this is a criminal, this is a stubborn person, na mnapembeleza. That is not good. Maana akija kugeukia nyinyi, hata kugeukia in a very dangerous way. My good people, let's continue by supporting the team, manake bado safari ipo, safari ipo. But we believe at the end team Senior Dave inaenda kubeba ushindi, na sisi tukibeba ushindi, tukiendelea kufurahikia na kusherehekea because the team has done it. Thank you, mbarikiwe na muwe na wakati mwema.